Hakuna athari yoyote. Lakini kuna watu ndio kazi yao kuwashughulisha watu na vitu ambavyo hakuna faida kuvijua wala hasara kutovijua. Naam, anasema au kana mimma qad yuaddi ila raddi alhaqi wa adami qabulihi mimma yashtabihu alayhim fahmuhu, au mambo ambayo ukiwahadithia kad yuaddi ila raddi alhaq, inaweza ikawapelekea wakairudisha haki, wakaiacha haki na kuikataa, kwa sababu hawana ufahamu, hawana ufahamu. Ukianza kuwaambia shekhe, bwana unanichanganya, unanichanganya shekhe, kichwa changu kimevurugika. Unachanganywa kwa sababu huna uwezo wa kuyafahamu haya masala, na huyu aliyekuambia kakosea. Mimma yuaddi ila raddi alhaqi wa adami qabulihi, na kutoikubali. Mimma yashtabihu alayhim fahamuhu, katika yale mambo ambayo wanatatizika au mtu anatatizika kuyafahamu. Ishtibaha ni kutatizika wakati mwingine, kwa maana nyingine, kwa hasabu siyaq, katika mambo ambayo mtu anatatizika kuyafahamu, akaamua sasa, mbona anahangaika, mbona kila anachofanya wapi, sitaki bwana, basi tena sitaki, mimi mnanichanganya, mnanivuruga tu, mnanivuruga. Huyu anasema sijui thika, huyu sijui twaduku au twa nini, swaduku, swaduku sijui ndio nini, swaduku sijui ndio jamaa gani. Swaduku anajua labda jina la mtu Sadiki, kwa hiyo anambia sijui thika, sijui swaduku, yani anaitwa, anajua labda jina la mtu aitwa swaduku na mwingine anaitwa thika. Maana anambia huyu jamaa ni thika, huyu jamaa ni swaduku, mbona mnanichanganya, swaduku ni nini na thika ni nini? Au anaitwa thika huyu, yule anaitwa swaduku. Kama yule kama mtu mmoja aliuliza, huyu sasa huyu Ibn Taymiyyah shekhe yuko nchi gani sasa hivi? Manake inatajwa sana yuko Saudia au Misri. Ibn Taymiyyah amatu nas hawajui, maskini msakini. Katika khutba sio hikma wewe kwenye khutba unaanza kutaja majina ya nukuu mbili tatu, haina shida, lakini wewe khutba yako qala Fudail bin Iyad, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Bora kidogo Ibn Taymiyyah sasa hivi anajulikana. Qala Ali al-Madini. Sasa wakati unasema qala Ali al-Madini, amesema Ali al-Madini, unajua wewe yule anayekusikiza anafikiria nini? Anafikiria Ali al-Madini, shekhe wa Tanga, shekhe wa Zanzibar. Yani unamhangaisha, unamshughulisha kwenye kichwa chake, yani badala ya kwa sababu atakajua kila kitu kwenye hutuba. Sasa unaanza kutaja habari ya Ali al-Madini, au yuko Iraki, yuko hai mzima, kafa. Wewe taja tu nasu za aya, hadith, nukuu mbili tatu, haina shida. Lakini wewe unanukuu watu 10, Ali Madini, Fudail bin Iyad, Sufyani Thauri, nani. Basi unaweza ukaashiria kidogo, yes, alim katika maulama wa karne ya kadhaa, au alim katika maulama wa hadithi. Unaweza ukaashiria ishara basita. Hii ni katika hikma, na hii ni kwa sababu ya udhaifu uliopo sasa hivi kwa watu wengi. Nasema hayo kwa mujibu wa wale wanaohutubiwa, wanaoambiwa. Ama kama wanaoambiwa na ufahamu, haina shida, la basi.